Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kwana hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo jema lilokuwa na faida kwao, fawaida dunyawiya wa fawaida ukhrawiya, kama jambo la kumcha Allah. Na hata watawala waliokuwepo katika salafu salih walikuwa wanapomsikia mtu akiwahusia kwa neno ittaqullah, walikuwa wakichukia baadhi ya watu. Ataqulu liamiri lmuminina ittaqillah, ikiwa ni katika vikao vyao akatokezea mtu akamwambia mfano muogope Allah, baadhi ya watu walikuwa wakichukia wakiuliza, hivi we huna adabu, unamwambia amir wa waumini muogope Allah? Basi alikuwa akisema Umar, la khaira fikum in lam taquluha wala khaira fina in lam naqbalha, hakuna khairi katika umma ambao hautosema neno hili kuambizana wao kwa wao, na wala hakuna khairi kwetu sisi ambao mmetuweka na tukachaguliwa kama hatutokubali kuambiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huu ni wasiyatul awwalina wal akhirin, ni wasia wa wale waliotangulia na ni wasia wa wale waliokuja baadaye. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia Mayahudi wanafunga akawauliza illa, wakasema hadha yaumun alladhi majja Allahu fihi Musa, hii ni siku ambayo Nabii Musa mtume wetu aliokolewa na shari za Firaun na maadui yake na majeshi yake. Kwa hiyo sisi tuna celebrate, tunafurahia kuokoka kwa Nabii Musa na kuokolewa kutokamana na shari za maadui zake. Mtume akasema nahnu aula bi Musa minkum, mimi ni aula zaidi kwa jambo lolote linalomhusu Musa kuliko nyinyi, kwa sababu kila mtume ni ndugu wa mtume mwingine, na kila mtume alifanya kazi ambayo mtume aliyepita aliifanya hiyo hiyo, ya shirki kuiweka pembeni na tauhidi kuitangaza. Lakini pia siku ya Ashura ina matukio mengi katika historia, lakini matukio mawili ambayo nitayataja ndiyo matukio ambayo yanatajwa tajwa sana, lakini siku nyingine tukipata fursa tunaweza tukayaorodhesha matukio mengi yaliyotokea katika siku ya 10 ya Ashura. Moja katika tukio la kusikitisha ni kuuawa kwa sibti nabii ibn binti Rasulillah Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Fatima binti Rasulillah, ni kuuawa kwa kijana mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad, jina lake Al-Husayn. Ni mara nyingi nimeizungumza historia ya Husayn. Aliuawa katika mwaka 61 Hijria. Mwaka 61 Hijria, leo ni mwaka 1445, ukiwa huu ndio mwezi wa kwanza. Juzi juzi tulikuwa tukiadhimisha historia au kalenda ya Kiislamu ya Hijri. Mwaka 61 mjukuu huyu wa Bwana Mtume Muhammad aliuawa, na aliuawa kwa njia ya kusikitisha, ya kuogofya, ya kinyama kabisa, mpaka kichwa chake kikatenganishwa na mwili wake. Atahadaka kama utaeleza kisa cha Husain ibn Ali mpaka kuondoka kwake katika hii dunia, usihuzunike namna alivyoondoka katika hii dunia, kutokea alipokuwa Maka, wakati alipokuwa ameazimia kuondoka, kutokea alipomtuma kazini wake binamu wake Muslim ibn Aqil, alipomtuma kule katika ardhi ya Iraq, mpaka alipouawa binamu yake. Baada ya kufika kule kwa kughuriwa na barua nyingi zilizotoka Iraq, zaidi ya barua 100 na walizoziandika kwamba Husaini, wewe ni mjukuu wa Mtume na huu utawala ni wako wewe, na sisi tuko pamoja nawe, njoo tutakunusuru. Kamtuma binamu yake Hebu nenda kaangalie mambo namna yalivyo. Kafika kweli, kasikia maneno kama hayo kwamba wote wako pamoja na nyoyo za Hussein na moyo wa Hussein. Kapata wanakundi zaidi ya wanajeshi 8,000 wako pamoja naye, lakini day by day wote hawa walianza kumkimbia kabla Hussein hajaja, mmoja mmoja, mpaka ikafika pahali wakabakia wanajeshi 4,000, wakafika pahali wakabakia watu 40, ikafika pahali akabakia peke yake mjumbe wa Hussein msikitini akisali, haoni mtu yoyote mwingine. Akapeleka barua kumwambia Hussein, usije ukaja huko, hali ambayo tulisikia katika barua sivyo ilivyokuwa sasa hivi, kumebadilika. Na ndio maana Farazdaq alimwambia Husaini njiani, unakwenda Iraq, lakini nyoyo za watu wa Iraq ziko pamoja nawe, lakini panga zao ziko juu ya shingo yako, kana kwamba wamenunuliwa wote. Nasaha ni nyingi Abdullah ibn Abbas alimpa, natamani kuzikamata nywele za Husaini na kumkamata mikono na miguu asije akaondoka Maka akaenda Iraq. Natamani kumzuia kwa njia yoyote, lakini hakuzuilika. Basi nenda wewe tu, watoto wako, wake zako, dada zako waache. Hakuweza kumzuia, kana kwamba kulikuwa kuna qadar inamuita, kama anavyosema mshairi, mashainaha khutan kutibat alaina waman kutibat alayhi khutan mashaha waman kanat maniyatuhu biardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha. Tutaupiga tu msamba, tutapiga tu hatua aliyotuandikia Mwenyezi Mungu, tuipige, tutaipiga tu. Yaani lile andiko litapita tu, maadamu Allah kaandika. Hata wakukamate watu utashtukizia umewashinda, umekwenda. Ndivyo ilivyokuwa. Husaini hakusikiliza wala hakukaa nyumbani alivyoadvaisiwa na wenzake, wala Ibn Abbas hakumweza kumkinaisha, kumrudisha, akaondoka mpaka Karbala. Matokeo yake mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad akauawa katika siku kama ya leo, siku nzito sana, na wanasema alikuwa amevaa joho au jubba la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la babu yake. Mtoto huyu, mjukuu huyu ni sahaba wa Mtume, pamoja na kwamba ni mjukuu wa Mtume, kwa sababu kazaliwa mwaka 6 Hijria katika baadhi ya riwayat, mwaka wa 6 Hijria. Kwa hiyo kauawa takriban zaidi ya muntasaf al-khamsinat, above 50, lakini bado alikuwa ni kijana mwenye nguvu, alipambana. Kisa cha Husaini kipo katika orodha ya yale ambayo tumeyazungumza sana, anayeweza arudi katika baadhi ya clip zetu tukimuelezea Husain ibn Ali. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi sana, hii ilikuwa ni siku ya leo, siku ya Ashura ya 10, Ashura katika mwezi wa Muharram. Lakini vile vile kuna mambo ambayo tunataka tutanabahisha umma wa Kiislamu katika kuwataja wema waliotangulia, katika kuwazungumza mawalii, katika kuwazungumza mashehe, katika kuwazungumza maulama, katika kuwazungumza tabi'in, katika kumzungumza mtu yoyote aliyefungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu waliopita kabla yetu walikuwa wakizungumziwa kuhusu masahaba, kuhusu fitna zao, kuhusu magomvi yao. Wengi walikuwa na tahafudh, mpaka wakati nakumbuka tukisomeshwa ni wadogo kabisa, tulikuwa tukisoma kitabu kinaitwa Zubad katika darasa la 6 ibtidaia. Kuna maneno nasema, wama jara baina as-sihabi naskutu anhu wa ajra al-ijtihadi nuthbitu. Ubeiti huu maana yake wama jara, yaliyopita, baina as-sahabi, Yani baina sahaba, yaliyopita yaliyokuwa kati ya masahaba wao kwa wao, magomvi yao, ugomvi wao na mambo mengi yaliyopita na fitna nyingi, na yapo mengine mabaya kabisa kabisa, lakini yapo mengine ya fitna, lakini yanatofautiana katika historia. Hili la Huseini lilikuwa moja katika mabaya ambayo hayafai kabisa kwa Muislamu yakapita bila ya kuyazungumza na kuyatizama na kuwaangalia wale ambao walimuua mjukuu wa Mtume na kuwalani pia wale ambao sheria imeturuhusu kuwalani. Wapo waovu na walipata jazaa yao, lakini zipo na fitna nyingine za masahaba kabla ya Husaini, tunazizungumza hizo, maktal Uthman ibn Affan na nyinginezo nyingi, Ali ibn Abi Talib baba yake Husain, vingi vingi vita vilitokea, Talha wa Zubair na Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anhum katika Siffin, mambo mengi yalitokea baina sahaba. Tukiangalia tunasoma tu kama historia, tunajifunza mengi, lakini kuanza kutalabas na kuanza kutomboa ndimi zetu na kuwakashifu baadhi ya watu na kuwataja vibaya masahaba wa Mtume, hapa ndipo maulama wakasema maneno haya, wama jara baina sihabi naskutu anhu wajib alijtihadi nuthbitu. Yapo baadhi ya mambo ambayo yalitokea baina ya masahaba, basi tunyamazeni, naskutu anhu, tuyanyamazie. Na kuna baadhi ya mambo ambayo alim anatakiwa kama awamu minan nas hawayajui, basi asiyaibue, asiyazungumze, asiyalete. Hakuna dharura ya kueleta vitu ambavyo watu hawavijui. Wewe kama unavijua achana navyo, usiibue mambo. Ndio inakuja ile alfitnatu naima, laana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala, atakayeiamsha alaaniwe huyo. Na yote kwa yote, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat wa lakum ma kasabtum. Hiyo ni jili, hao ni watu wameshapita, na nyinyi angalieni yenu, na nyinyi mtapita. Tuwaachie waliokuwa wanaweza wakayazungumza kwa njia ifaayo wayazungumze, yasiingie katika nyoyo zetu yakaibua hisia zikaleta fitna katika baadhi ya mawatin kama Waislamu. Ndo naskutu anhu wa ajra alijtihadi nuthbitu, na tuseme hawa, sizungumzii waliomuua Husain, nazungumzia masahaba wa Bwana Mtume, baadhi yao wao kwa wao, waliokuwa wengine wakitaka kufanya jambo kwa jitihada. Tuangalie ile kaida ya kwamba mwenye kujitahidi atapatia, atapata ujira mara mbili, na atakayejitahidi akakosea atapata ujira mara moja. Ndio kusema wa ajra al-ijtihadi nuthbitu. Wapo wanaokataa kaida hii, wapo wanaokwenda sambamba na kaida hii. Ala kulli hal, lengo langu ni kwamba usithubutu kuishi katika hii dunia ikawa wewe unafuatilia fuatilia matelezo ya watu, magomvi ya watu, aibu za watu, watu waliopita, kwa unazungumza zungumza kwa hususan wale watu wakiwa ni masahaba au tabiina au auliya Allah au ulama. Huu ni msiba, huu ni msiba. Mmoja katika wema waliotangulia alikuwa akisema luhumul ulamai masmumatun, nyama za wanachuoni zina sumu. Kwa maana kwamba anasema wakati tunasengenya au tunawataja watu kwa vibaya, maana yake huwa tunakula nyama zao. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Qur'ani anasema anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa. Kwa hiyo kumteta mtu, kumsema mtu vibaya ni kula nyama yake. Sasa kumsema alim au wali wa Allah sio kama kumsema mtu yoyote mwingine. Kumsema mtu yoyote ni dhambi, lakini kumsema mtu mkubwa, mrithi wa Mtume ambaye amefanya kazi katika dini, mtu mwema, wali wa Allah, basi ukubwa wa uzito wake ni mkubwa sana.
Wakasema luhumul ulamai masmumatun, nyama za wanachuoni zina sumu. Man akalaha mat wa man shammaha marid, atakayenusa tu hiyo nyama ya mwanachuoni ataugua, atapata maradhi, ataumwa, na atakayetafuna atakufa. Ni alama ya hatari sana kumwona mtu hajali kuwahusu watu. Ikiwa ni watu tu ni hatari, sikwambii wanachuoni. Na ndio maana kumsengenya aliyekuwa ni mtu wa kawaida ni dhambi, lakini kumsengenya mtu mkubwa dhambi yake nao ni kubwa vile vile, kwa sababu alim au kiongozi ni matbuu, nyuma yake ana watu, nyuma yake ana umma, ni kioo. Kwa hiyo unapofuata ile isqati rumuz kama wanavyofanya Mayahudi kwamba Waislamu tudondoshe zile hizo vyao vyema, isqatu rumuz, yani wanakaa wanasema, kwani Waislamu wanapata wapi role model? Kwa viongozi wao, ulama wao, mashehe zao. Sasa basi tuwadondoshe wale, kwa sababu kuwadondosha wale ndio kuidondosha dini nzima. Ndio unaposikia shekhe analewa, shekhe wenu ni mzinifu, shekhe wenu ana kimada, shekhe wenu anakula riba, shekhe wenu ni mchafu wa tabia, shekhe wenu ana ile isqati rumuz. Wanafunzi wanaposikia shekhe ni mlevi, anadondoka katika macho yao, na si ajabu wakaanza kulewa baadhi yao, na si ajabu nao wakala riba. Kama shekhe anakula, sisi tufanye nini? Kama shekhe anafanya vile, sisi tufanye nini? Ndio maana mwenye kusema akasema, ya ayuha rajulu almuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa lidhi siqami wa dhidana kayma yasahhu bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu min ar-rashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adimu fabda binafsik. Dai yoyote natakiwa maneno haya yawe mbele ya macho yake, awe anayatambua. Jambo lolote la kheri alikimbilie, shari ndio jambo hata kama sio la maasi la madhambi, ajitahidi kulikwepa, ajitahidi kwake yeye kuona kwamba si sawa, aliachie, asiweke nafsi yake katika makani au maqam harija atakaohariji watu wake nyuma. Na hivyo hivyo kiongozi, kwa sababu annasu ala dini mulukihim, watu wanafuata dini ya viongozi wao, wanafuata tabia ya viongozi wao. Kiongozi akiwa yeye mbaya wa tabia, watakaoharibika huku ni wengi. Msemo mmoja wa Kiarabu unasema, idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talum as-sibyani ala ras, ikiwa baba mwenye nyumba anapiga ngoma, watoto wakitimka kwa kucheza usiwalaumu. Hii inamaanisha kwamba kiongozi au alim au dai au shekhe au yeyote yule ambaye ana watu matbuu, anafuatwa, basi ajitahidi ili kuweka sawa walio nyuma yake. Hivi ndivyo ambavyo hatari ya watu ambao ni wakubwa ilivyo, na ndiyo maana ikawa moja miongoni mwa siasa za Mayahudi isqatu rumuz, kuwachafua wale role model wao, ili wakianguka wale dini imedondoka, kwa sababu wale ndio wamekamata dini, wale ndio wanaoijadidisha, wanairenovate, wanairenew dini. Kwa hiyo wakidondoka wale, hakuna dini, hakuna chochote, kila kitu kimemalizika. Sasa unapowaona watu ndani ya umma wa Kiislamu nao wanafata sunna za Mayahudi, mwendo wa Mayahudi, wao wanafuatilia kama vile Mayahudi walivyofanya mpaka wakadondosha umma wa Kiislamu. Hapa ndio pahala pa kushangaa. Na mwenye tabia kama hizo ni mgonjwa, ni mubtala. Inasihi ukimuona au ukimsikia usome hii dua: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Hadithi ya Imam Tirmidhi.
Imam Tirmidhi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaambia Waislamu, ukimwona mtu mubtala, mtu yoyote ambaye Mungu amempa balaa, amemuonja, amepewa mtihani maskini, na huo mtihani unaweza ukawa katika mwili wake, unaweza ukawa katika akili yake, unaweza ukawa katika kitu chochote kinachomhusu yeye, katika akhlaq pia ni mtihani. Akhlaq chafu ni kama hizo. Na ndio maana Mtume alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaq, ya Rabbi, najikinga kwako nisiwe na akhlaq chafu, wal a'mal wal ahwa, sio akhlaq tu, na ahwa, matamanio yaliyokuwa machafu na vitendo vilivyokuwa vichafu. Ya Rabbi, nikinge navyo, katika dua, miongoni mwa dua za Mtume, munkarati al-akhlaqi wal a'mali wal ahwa. Anajikinga kwa Allah asiwe na tabia chafu, asiwe na vitendo vichafu, asiwe na matamanio machafu. Na miongoni mwa tabia chafu ni hii moja ya wewe ikawa unashughulika na mambo ya watu, wazee, wakubwa, wanachuoni, mawalii. Ndugu zangu, moja katika mambo yaliyonihuzunisha nikawa sipati usingizi, YouTube inakupa mara nyingine iktirah ya kukupa baadhi ya vitu vinavyoenea sasa hivi katika dunia. Imeniletea moja katika mdahalo wa bwana mmoja akiitwa Muhammad ibn Shamsuddin na mwingine akiitwa Hasan al-Husaini. Kulikuwa kuna mdahalo, munadhara au hiwar ya watu wawili hawa. Wanazungumzia nini? Wanamzungumzia al-Imam an-Nawawi. Je, Imam an-Nawawi ni mubtadi? Anafaa kuitwa imam? Ni mpotoshaji? Kapotosha watu? Kuna unwani pale, Aqidatu Nawawi, itikadi ya Nawawi. Yule bwana anapomzungumzia Imam Nawawi hataki hata kusema rahimahullah. Sasa utasemaje rahimahullah kwa watu wa bid'a, akiwa ni Imam Nawawi anaitwa mtu wa bid'a? Haya ndiyo tulikuwa tunazungumza miaka nenda miaka rudi, ndugu zangu, na miji yetu imevamiwa na fikra zinazofanana na hizi, na zinakuja huku fikra hizo, na zipo zinaendelea na zitakuwepo kama watu hawatakuwa makini. Wasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtakumbuka haya ninayoyasema leo katika juu ya mimbar. Haya mambo zamani tulikuwa hatuyasikia, leo tunayasikia mpaka kwenye mitandao. Ndugu zangu, Imam Nawawi kila siku tulikuwa tunamzungumza mara kwa mara, tunamzungumza. Ikutoshe wewe kitabu baada ya Qur'anul Karim, kitabu cha Waislamu Qur'anul Karim, hakuna kitabu kilichobarikiwa kikapata kabuli kama kitabu cha imamu huyu kinachoitwa Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin, kama umeisoma umemwona Imam Nawawi, na sio kitabu kimoja. Sahihi Muslim, mshereheshaji alikuwa Imam Muslim. Hata Bukhari baadhi ya ajza alisherehesha. Fiqhi Imam Nawawi, Imam Nawawi. Adhkar, mmoja alikuwa akisema kama huna kitabu cha adhkar, bi'dar washtari al-adhkar, hata nyumba kama unayo iuze, nunua kitabu cha adhkar. Kweli mtu yoyote anaweza akakosea, kama alivyosema Imam Malik, alkullu yukhadhu minhu wa yurad, kila mmoja katika watu wote unaweza ukachukua, unaweza ukamrembea mambo yake aliyoyasema ukamwachia mwenyewe, kila mmoja, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi lile, yani Mtume Muhammad. Mtume ndo hatuwezi tukasema tukipenda tunachukua, tukipenda tunamrudishia mwenyewe. La, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kweli watu wengine wote wanaweza kukosea, Lakini pia sio mimi na wewe wa kutambua kama Imam Nawawi kakosea, wala sio mimi na wewe wa kukaa kikao eti tukaanza kumsahihisha Imam Nawawi. Kwa elimu gani uliyopata wewe mpaka ukataka kuwasahihisha waliopita kabla yako? Alafu pia ukijiona uko katika mambo ambayo nyuma waliopita kabla yako hayakusikika, jitathmini. Ukiona unazungumza mambo ambayo hauna aliyepita anayekuiga wewe, man sabaka katika hayo unayoyaeleza wewe na kuyazungumza, ni nani aliyekutangulia? Mbona waliopita alikuwa hatuwasikii wakisema? Kwa nini unakuwa wewe? Imamu wako ni nani? Wewe unamwiga nani? Kiongozi wako ni nani katika hili? Man sabaka, nani aliyepita ambaye ni kama wewe, aliyeona haya ambayo wewe umeyaona au hawakuyaona? Walificha, hawakuwa na uaminifu katika dini. Jipige tathmini kweli kweli. Ukijiona kwamba uko kadhia ambayo waliopita wakubwa wakubwa hawakuwa nayo, iangalie vizuri, ndo mambo yanayoendelea. Laisa laka fihi imam alim, ambaye amepita mapito unayopita wewe. Kuna mtihani mkubwa, kuna mambo makubwa. Unapekua vitabu, vitabu vimepita zaidi ya karne tatu nne, pengine vikashereheshwa na watu hawakuyaona yale ambayo wewe mwenzetu leo umeyaona. Ukiambiwa unasema wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la atin bima lam tastati'hu al-awail. Alisema hivi al-Ma'arri, alisema hivi, yani kabobea katika shairi, lugha, mpaka anasema mimi msinione hivi, hata kama nimekuja wa mwisho, lakini nina mambo ambayo wa mwanzo hawakuwa nayo. Hata kama mimi ni wa mwisho, lakini nina mambo ambayo hawakuyajua waliopita. Alisema hivyo Ma'arri, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la atin bima lam tastati'hu al-awail. Akaambiwa sawa, tunakupa challenge, kama unakuja na mambo ambayo wa mwanzo hawakuyajua, hawakuja nayo, tuletee alfabeti moja katika hurufu hijai mpya ambayo wa mwanzo waliopita hawakuileta, tuletee moja. Akawa anapepesa huku na huku, anatizama yamnatan wa yasra, akashindwa kuthibitisha maneno yake. Alif b t au alif ba mpaka mwisho, tuletee mpya, si wewe unaleta ambayo wa mwanzo hakuyaleta, tupe mpya. Akasawijika uso. Ndugu yangu, ihtiram, tawadhu ndio sifa za Waislamu, lakini pia khuluq ni tabia ambazo Mtume alikuwa akiomba dua apate zuri na mbaya zimwepuke, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aqrabukum minni manzilatan, watu watakaokuwa karibu nami siku ya Kiyama. Akawataja baadhi ya watu, akasema ahasinukum akhlaqa, ni wale watakaokuwa na tabia njema, tabia nzuri. Lakini pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kasifika kwazo, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, adhim, kubwa, tukufu, anajipamba nazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad, hususan mtu anapokuwa katika uwanja huu wa dawa, huu wa elimu, awe tofauti. Unajua, aliwahi kusema Imam Ali, nisfu jamali linsani yati au yadhhar indama yatakallam. Now, half of your beauty comes from the way you speak au the way you talk. Sema nusu ya uzuri wako utaonekana pale unapoanza kuongea. Anaweza akaja hapa mtu handsome boy, kijana, ukimtizama unafurahi Namna alivyokuwa na bunia, alivyojengeka, alivyokuwa mzuri, lakini akianza kuongea tu unamdharau kutokamana na zile uvundo na cheche zinazotoka katika ulimi wake. Mwanamke mzuri ukimtizama, ainaha tatahaddathani bijamaliha, lakini akianza kusema tu unaona haya, wewe unataka kukimbia, unaogopa hata kumtizama kutokamana na uvundo unaotoka katika ulimi wake. Akhlaq. Ndio maana Wamasri wanasema takallam hatta arifak, ongea ili nipate kukujua. Siwezi kukujua na majoho yako na vilemba vyako na suti zako na namna ulivyokuwa unaonekana mtu multazim, siwezi kukujua kwa madhari yako. Ongea kwanza nikujue. Ukishaongea tu, ala, kumbe tunaongea na mtu mmoja jahili. Sisi tunamwona amevaa mavazi ya kielimu, tunamwona mtu sura yake humble, innocent person, lakini alipoanza kuongea tu tulijua kwamba hakuna mtu hapa. Tengeza vizuri ulimi wako, tengeza vizuri tabia zako. Kama unataka kupambana na watu, basi wasiwe ulama al-ajilla waliopita. Mdahalo huu mkiingia katika YouTube mtauona kweli Imam Nawawi ni wa kuwekewa vikao, watu wakaulizana kwamba yeye alikuwa kafiri, na kuna wengine wanamlani. Nimeona baadhi ya comments wanasema alhamdulillah, leo nimemjua Imam Nawawi wao, kafiri mmoja huyu anakufurishwa Imam Nawawi. Tusomeni, tutapata kujua mengi. Na mimi nalijua vizuri lengo la kusema Imam Nawawi ni kafiri ni nini. Neno la kuwekewa vikao, kuzungumzwa katika munadharat, najua nyuma yake kuna nini. Kuna mambo mengi yanakuja. Mwenyezi Mungu atusalim salama, tupate ilmu zenye manufaa, tusome. Kama una ilmu nzuri, chukua vitabu vya hawa watu vishereheshe. Walipoteleza sema huyu aliteleza hapa. Kama wewe una elimu hasa, sherehesha vitabu vyao. Vitabu vya Imam Nawawi walivyotunga hapa, kama tutaviweka vitakuzidi kimo na vitakuziba usionekane na mtu. Wewe hujatunga hata risala, hata barua, unaenda kumsahihisha mtu aliyekuja na mambo kama haya. Hiyo akili ya naqiha aljabali asham birasihi rifqan birasika la rifqan ala aljabali. Mshairi alisema, ewe mwenye kutaka kupiga kichwa jabali, hurumia kichwa chako, hatulihurumii jabali.